The Public Service Vehicle Association has announced an increase in fare prices following the hike in fuel prices that was announced by EPRA. Our reporter Evans Ahao with more details on that story.
After the announcement by Matatu Owners Association Chairman Albert Karakacha, the public vehicles have hiked the price due to the rise of fuel prices that was announced by EPRA.
Expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long distance travelers.
The turnout for passengers in Bungoma County has decreased after the announcement of the new fare prices, which in return has resulted to challenge to drivers.
Ukienda kupata abiria kwa gari umwambie 500, inabidi kwamba ana cancel safari, inabidi apige simu. Sasa magari sisi tumebaki bila abiria, bila kazi, ambapo tunaomba kwamba kama ni vema basi serikali ingeliangalia jambo hili la kupandisha mafuta. Maanake
This has led to many public vehicles to remain in stage as they wait for other passengers to arrive so that to commence their journey. Drivers on their side have said that the new prices will result to drop of income they earn per day.
Mabiria wengi haswa wale customer daily, kuna wale ambao ni daily day scholar ambao tunabeba Kisumu, Bungoma kwenda asubuhi kwenda kurudi jioni. So ukimwambia 500 anakwambia sasa nitalipa 500 ama nitafanyaje? Inakuwa ni vigumu kupatana na wao. Wengine na cancel safari. Nadhani umeona kwa gari hakuna mtu, tuko na mtu mmoja peke yake, mwingine amekuja akakaa kaangalia, anazunguka magari zote kuangalia ni bei gani.
The public service vehicle have given out their view on the decrease of target tax by government due to some vehicles will shut their business to look on other means of earning a living.
Na hiyo gari inatumia mafuta mingi. From here to Kisumu gari ita consume almost 2500. Sasa magari mingi itabidi zipark, zingine za loan zitabidi hata wenye loan wazivute because kulipa loan itakuwa ngumu, kumudu matatu kutengeneza ni ngumu. Kwa hiyo government pia ita reduce tax yenye itakuwa inapata kwa pump.
Reporting for Tandao TV News Outlook, I'm Evans Ahao.